Jibu.
E bana, bado mashabiki wanaendelea kumiminika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kumshuhudia mnyama hii leo. Mashabiki wa Simba kama kawaida bana, vipi?
Poa poa.
Mambo mazuri? Na uzo wako wa wekundu wa Msimbazi Simba hauna wasiwasi?
Fresh. Kama kawa kama kawa kama kawa mnyama kwanza.
Na siku hizi mmeanza kwa wanyonge wenyewe.
Hamna, kama kawa watu brother tu.
Hamna wasiwasi. Unaitwa nani mwanangu?
Tumepiga. Da, naitwa Ramadhani Abdalla.
Bana, leo vipi ndani uko matarajio yako?
Yaani ndani huko sisi kwa kweli bana si kufunga tu. Ruvu si mtoto wetu.
Ruvu nyie mtoto wenu.
Sisi Ruvu si mtoto wetu.
Hamna wasiwasi.
Hatusumbui.
Kwa nini mnasema mtoto wenu?
Yaani Ruvu si hatusumbui kwa sababu gani?
Mapema sana tunamaliza mechi mapema sana.
Ruvu sisi kibondo chetu kile.
Eh?
Yaani Ruvu sisi kibondo chetu hatusumbui.
Ruvu haijawahi kuwa mechi rahisi. Yupo Charles Boniface Mkwasa pale.
Nakwambiaje Ruvu? Hapana chochote, Ruvu hatusumbui. Ruvu sisi tunambeba hapa.
Eh?
Mimi nakuhakikishia. Tena mapema tutachukua ushindi hapo ndani.
Leo magoli mangapi?
Yaani mapema tu. Yaani mapema. Mimi nakwambia nakakisha na tutosha tunakwambia tatu napiga.
Leo tatu.
Tatu. Nakuhakikishia tunapiga tatu.
Bana, mechi zilizopita mnapata mtihani moja, moja moja, moja.
Ndio nakwambia tunapiga tatu. Ila sana nalia na kocha wetu bwana.
Huyu huyu Juma Mgunda.
Juma Mgunda, nalia Juma Mgunda. Juma Mgunda bwana.
Leo tena mmeanza kulia na Juma Mgunda.
Nalia, mimi nalia naye kwa sababu gani? Kile kikosi cha anachokianzisha kutuanzishia Kibu. Wakati Kibu saizi hamna, mimi kwa kweli hapana. Na Kibu saizi Kibu hapana.
Yaani Kibu siku hizi hamuamini.
Bora tuanzishe Kiombo.
Mechi iliyopita, unajua msimu uliopita huyu Kibu, ngoja, huyu Kibu unayezungumza msimu uliopita ndo Kibu ambaye alikuwa striker wa kikosi kile.
Bora mara 10 ya Kiombo. Yeah. Na tena na magoli 8. Yaani ila sasa hivi Kibu anasumbua.
Sawa sawa, lakini sasa msimu huu yupo vibaya, yupo vibaya sasa hivi.
Sasa hivi msimu huu Kibu bado wa kumwanzia tuanzishie Kiombo katikati.
Yupo vibaya. Yupo vibaya kabisa.
Kwa bora aanze Habibu
Ya, Kiombo, Habibu Kiombo mtu.
kuliko Kibu Dennis.
Kiombo mtu baba. Ile mechi ya nani ile na nani ujuzi kutoka 1-1 ile na Singida kupigwa na zetu wa jirani zetu.
Singida.
Yaani imeniuma kishenzi brother.
Kwa nini?
Serious, yaani imeniuma.
Yaani Singida kupigwa na Yanga nyewe imewauma.
Kupigwa na hawa mimi imeniuma sana.
Kisa nini wakati ni wamepigwa Singida?
Sisi sema siwezi kujaji sana endapo ndio hivyo, elewa hivyo.
Huwezi kujaji sana.
Yaani Kibu anadokesha magoli sana. Yaani Kibu, yaani mimi nalia na kocha kwa sababu Kibu sasa amwanzishe hata bench.
Kwa kwenye kikosi cha Simba wewe mchezaji ambaye humuamini ni Kibu peke yake.
Yaani mimi pale mbele Kibu.
Peke yake.
Yaani mimi kwa pale mbele Kibu. Feel iko vizuri.
Sako, Okra.
Ya we, wako fresh ila Kibu Dennis tu pale. Aniendeshe bench.
Nasikia siku akishika mpira tu mlamlaumu.
Anakosa yani Kibu msimu bwana anaanza vibaya kikweli, yani siongei uongo, siongei unazi.
Haijalishi amekosea, hajakosea, mnalaumu. Kwa hiyo kwenye hizo tatu leo ndani humo. Nani na nani?
Tatu. Tatu bwana, kwanza huyu muhimu. Lazima aweke. Alafu baba mzazi kishaingia. Mimi siongei.
Mwenye timu yake.
Baba mzazi kishaingia. Kwa hiyo huyu kwanza lazima akae kwa saba pale juu. Lazima aweke saba pale juu pale.
Aongeze goli pale. Si alifaa kuna ule anajifanya kapiga trick mechi iliyopita.
Nani bwana, timu gani tawi lake lile? Lile tawi bwana mjomba.
Bwana, nyie si ndo Singida ama watu wa jasho wale.
Lile tawi ya, si ndio kama lile tawi? Lile tawi. Bwana, nashukuru bwana brother.
Nondo azizi moja.
Nashukuru, haina shida.
Bwana, kila laheri mwana.